Tupo msibani kama tulivyopokea taarifa ya msiba wa msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava C-PWAA. Tayari tumefika hapa msibani kwa ajili ya kukufahamisha na kukuletea update ya kile kinachoendelea, na tuko na mmoja ambaye ni ndugu ambaye atatueleza taarifa muhimu ambazo kama mtazamaji ulipaswa kuzifahamu. Kaka, pole na msiba.
Ya, shukran, shukran sana.
Unaitwa nani?
Murad.
Na ni nani kwa asiyekufahamu?
Mi ni mdogo wake. Yeah, mi ni Yeah, mdogo wa marehemu, yeah.
Mdogo wa marehemu. Taarifa za msiba zimeshtua watu wengi sana. Labda ungetufahamisha marehemu alikuwa anaumwa toka lini na ilikuwaje?
Hakuwa anaumwa kwa muda mrefu. Ameumwa kama wiki 2 tu peke yake. Na katika hizo wiki 2 nadhani ile kuwa serious kabisa ni kama ni kuanzia Jumatano ndo hali ilibadilika, ikabidi tumkimbize Muhimbili. Yeah. Na baada ya kufika pale akafikia ICU moja kwa moja. Yeah, bahati mbaya pneumonia ilikuwa imemla sana, kwa hiyo ilibidi waanze kushughulika nayo moja kwa moja. Hali yake haikuwa nzuri. Yeah. Alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Yeah, na hata alivyoanza kuumwa alikuwa anasema anaumwa, anatumia tu dawa ile, lakini anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini baadaye ndo kidogo hali ikabadilika. Ilipobadilika ndo ikabidi tumwaishe Muhimbili. Jumatano ndo hali yake ilibadilika. Jumatano usiku tukampeleka Muhimbili. Tunashukuru ametupokea vizuri pale. Lakini kutokana na hali yake ilivyokuwa, moja kwa moja wakampeleka ICU.